Salum, mambo vipi?
Kwangu fresh 100 chini ya 100 plus. Namshukuru Mwenyezi Mungu nimeamka salama siku ya Jumatatu. Tuko station kujadili mambo haya na haya katika mambo ya sports. Tuko hapa karibu. Karibu ndugu yangu.
Vizuri Salum.
Niko fresh kabisa.
Kwako 100 chini ya 100.
Kwangu 100 chini ya 100 bin plus.
Bin plus.
Yes. Hatuna shaka, hatuna shari.
Bwana. Sie na mwana aelekeji.
Alekejiwe na cheko cheko na mwenye mwana. Hapa ndio mjini Dar es Salaam. Tumeona matamasha mawili, tumeona tofauti tofauti, tumeona timu mbili tofauti za Dar es Salaam.
Ngao ya jamii ya hapo.
Ngao ya jamii kesho. Mke wetu leo anapakwa poda, anapakwa nini inaitwa piko, leo kisha pata fanyika Bunju. Ukumbi tumeshauandaa, ukumbi kutoka Benjamin Mkapa, ukumbi umepambwa vizuri baada ya kufanyia usafi siku tarehe 12. Kwa hiyo watu wengi waje kwenye sherehe yetu. Bi harusi anaandaliwa.
Mbona kama hali ya kujiamini kwa upande wa Young Africans imeongezeka?
Unajua usiku kuja kuoa ni kitu kipya. Kuoa hakuna ugeni. Umeelewa? Unafahamu kabisa unayekwenda kumchukua kila siku kunaye. Tumesema hivi, vilabu vyote viwili tumeona matamasha, tumeona timu zao. Tunakwenda kesho kwenda kuwathibitishia, na tuliwaambia tunakwenda kupiga kwenye vichwa. Nikasikia maneno mjini, oh, tuna vichwa viwili. Kuna nyoka na vichwa saba. Kama unamiliki kichwa, sisi tunapiga kichwa. Kama vichwa saba utapigwa vichwa saba, kama kichwa kimoja utapigwa kichwa saba. Lengo kuwathibitishia Watanzania, Dar es Salaam Yanga huu msimu hii ya karibuni, Yanga Simba apotea kabisa. Yanga endelee kumiliki vikombe vyake mjini hapa. Hatuna shaka na hilo. Kwa hiyo hatuhofii Simba kabisa.
Salumu, ahadi zote ambazo zimetolewa na Jayrutty kwa upande wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi zaidi ya milioni 100 kama Simba itashinda mbele ya Yanga siku ya kesho kwenye mchezo wa ngao ya jamii. Lakini vile vile Pinpin Musa Kamara kama atapata clean sheet atapata milioni 10. Hizi ahadi zinaenda kuongeza morali kwenye kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Kwako bado hazikutishi?
Mimi nasema kwanza wamekwenda kuwaumiza wachezaji wao. Wamekwenda kuwaumiza wachezaji wao. Ni sawa sawa. Leo hii mimi hata ngumi sijui, ukaniambia nikacheza na Tyson. Wewe unataka mimi nife tu. Hata ukinipa milioni 500, mimi unataka mimi nikafe tu bure. Simba anafahamu thamani ya kikosi chao, aina ya wachezaji wao, usajili wao kukusanyana, hawawezi compete na Yanga Afrika hata siku moja. Kikosi chao Simba ni kipya. Kwa hiyo hawawezi kupita kikosi ambacho msimu uliopita kimekuwa bingwa vikombe vitano, wameondoka wachezaji wawili tu, Aucho na mwenzake Aziz Ki. Leo wewe ukasema unakwenda kushindana na Yanga, unaanzia wapi? Nyama zilizoongezwa za kina za kina Ekwa na wenzake zinatisha. Kwa hiyo Simba ilikuwa lazima wawape nguvu wachezaji wao ili kwenda kuelekea huko, wakaanza kuwabeza pesa. Sisi aina ya kikosi chetu, ufadhili wetu, mishahara yetu, maisha ya wachezaji wetu, hakuna sababu ya kumwahidi mchezaji hela. Unachomwambia tunahitaji ubingwa this around the town. Umeelewa?
Unahitaji ubingwa.
Sisi shida yetu tunakuchukua wewe, magharama tunakupa pesa yote, tulete ubingwa. Huyu Simba ni kama Ndanda. Huyu Simba ni kama Bandari. Huyu Simba ni kama ndo mdogo. Kwa hiyo akili yako wewe, tutampiga huyu, tunahitaji vikombe mjini. Ndio maana hawa wasiomiliki vikombe wanatamani kuwapata mamilioni ya wachezaji ili wakapambane. Lakini sawa sawa na maji kupanda mlima. Kitu hakiwezekani. Simba kapata matokeo mbele ya Yanga.
Lakini Salumu, wenyewe wanaangalia umecheza na Bandari ambayo imemaliza nafasi ya 8 kwenye ligi kuu ya Kenya. Yeye amecheza na Gor Mahia akapata ushindi wa 2-0. Lakini wewe umecheza na Bandari iliyomaliza nafasi ya 8 wakilinganisha na timu ndogo za huku wakisema umeshinda goli moja tu na bado kiwango kizuri ukionyesha kwa jinsi ambavyo ulikuwa unajinadi. Kwao wenyewe wanasema watakupiga kama ngoma.
Kwa nini hakushinda goli 5? Kama wanaweza kupiga magoli mengi, kwa nini hakushinda magoli 5?
Kufungua password wanadai.
Sasa mimi nimefungua pesa yangu umeiona?
Tujaiona.
Sasa unasema nini?
Unaenda kuifungulia wapi sasa?
Password yangu ambayo nimekwambia Young Africa ambayo msimu uliopita tumeacha wachezaji wawili tu. Kesho majira ya saa 11 tutakuwa pale ukumbi wa Benjamin Mkapa. Maana ni ukumbi wa sherehe ambao tumeuandaa kwa ajili ya kuchukua bi harusi wetu. Waje pale tuwaone. Kwa hiyo hatuna sababu tumezungumza ya kumpita na hawa watu. Leo unaponiambia unampa milioni 100 huyu au clean sheet, kama anapata clean sheet anaipata kwa nani? Hiyo clean sheet ona kapasuke mbavu.
Mbele ya kikosi cha Yanga hapa.
Pacome anatoka huku, Ekwa anatoka huku, Mzize anatoka huku, huku Max anatoka huku. Wewe ndio kuua Beki Chasambi. Are you serious? Beki Chasambi bro. Huko tu Rushaina Sudan Rushaina. Bro, acha masiala bro.
Rushine Diro.
Huku mko wa Manara, Rushaina huku. Unatotea pale beki. Yaani ngoma ya wanaume wanatavulana. Bro, dharau hizo.
Lakini Salum Rushine alisifika sana kwa kile ambacho alikifanya kwenye dakika 90 za mchezo wa kirafiki kwenye tamasha la Simba Day.
Shughuli iko kesho.
Na sio Rushine tu, mpaka Anthony Mligo wanasema pengo la Zimbwe hatukuliona.
Wana Simba yoyote wenye akili timamu hawatamani kukutana na Yanga zaidi ya kifo. Bora kukutana na kifo, sio Yanga Afrika. Anayekwambia Simba aliperform vizuri siku ile, angapima akili yake. Haiko sawa. Mwana Simba yoyote, kwa sababu ndio mtoto wako umemzaa, kama ni hali ya habari yake na mwenyewe mgonjwa kwa vipi, lazima uishi na kilema. Simba wanaishi na kilema. Kwa hiyo anayekwambia Simba ilikuwa bora siku ile, waangalie Simba ile na Yanga ikoje. Ndio maana msimu uliopita wametoka tamasha lao wakasema, jamaa umeona Mpanzu, walikuwa na mchezaji kumzungumzia. Muulize mwana Simba yote leo hii, tamasha limekwisha, wanamzungumzia mchezaji gani? Nani bora?
Nabi Kamara.
Msimu uliokwenda kule siku ile kwa na Mavambo, bado tukazungumzia hapo. Bado ndugu yangu na Sola akamtia ujinga kabisa, ndugu yangu na Dosa wakamtia ujinga kabisa, akajiita mpaka Mavambo. Waliamini kwamba msimu uliopita, msimu ule wangekuwa vizuri zaidi. Mwisho wa siku nini kilitokea? Hawapotea na Mavambo hawapo tena. This time around wamezidi kupotea Simba Sports Club.
Lakini msimu huu kama wamewataja wengi kwenye kikosi chao.
Hawawezi kuwataja. Kuna kutana na Yanga, hawawezi kuwataja. Hawawezi kuwataja kwa sababu anafahamu Yanga timu aina gani.
Kuna vijana wa ndani ambao walienda kupata experience nje na kucheza ligi zenye ushindani huko nje, akiwemo Selemani Mwalimu pamoja na Morris Abraham. Wapo ndani ya wekundu wa Msimbazi, na kile ambacho walikionyesha kwenye dakika 90 za mchezo wa kirafiki siku ya tamasha la Simba Day, kwenu nyie bado hamuoni hawa watu watakuwa ni tishio kwenye mchezo wa ngao ya jamii?
Hawa watoto sifahamu ya kucheza kucheza ndani ya klabu ya Simba na kucheza na Yanga. Hawa watoto nawataja wamekuja sifa yao kucheza ndani ya klabu ya Simba, lakini wamekuja na Yanga. Haja yao kuhakikisha wamevaa jezi ya Simba. Hawana uwezo wa kuja kuonyesha chochote mbele ya Yanga Afrika. Hebu Selemani Mwalimu anamkaba nani? Niambie. Namba Selemani Mwalimu anakutana na Pacome huku. Namba ya 8 anakutana na Ekwa. Namba ya 8 anakutana na Dumbia. Namba ya 8 anakutana na Boyeli. Namba ya 8 anakutana na Mudathi. Namba ya 8 anakutana mtu nani, Musa Balakote. Nani hasa anacheza eneo hilo? Ninachokuhakikishia Simba wote kesho wanakwenda kwa mabeki. Wacheze counter attack, wasubiri Yanga kuja mbele.
Simba wote wawe mabeki.
Wote kesho Simba watakuwa mabeki. Hii liweke, lichukue na kalirushe. Hakuna atakayethubutu kuja mbele hata mmoja. Safu ya Yanga safi na kutisha. Ni sawa na Israeli na binadamu na kifo. Unakutana na safu ya Yanga. Kwa hiyo asikudanganye mtu yote, maana Simba yote kukwambia kwamba Simba iko bora, mioyo yao inahuzunika, macho yanazungumza kwa sababu hawana cha kuzungumza. Yes. Na kipindi cha sherehe yao imekwisha. Kipindi cha Simba cha kufurahi ni kipindi cha kuuza jezi na kipindi cha usajili tu. Baada ya hapo mbingu na ardhi, Simba kupata matokeo.
Simba kupata matokeo.
Kupata matokeo mbele ya Yanga ni mbingu na ardhi. Wasijidanganye kabisa. Tunakwenda kufanya kazi, tumesema tunakwenda kupiga vichwa. Wakaja na maneno ya mjini, nasikia maneno, oh, ana vichwa viwili, vichwa vitatu. Nyoka ana vichwa saba, imradi unamiliki kichwa, sisi tutakupiga kwenye kichwa. Kuhakikisha kwamba usemi tena maneno ya ovyo. Tumevunja miguu, wakapiga maneno. Tukakata kiuno, wakasema maneno. Tukapiga mabega, wakasema maneno. Sasa tunapanda kwenye kichwa. Ili tuzima kabisa mjini hapa baba. Na habari hii ni kesho saa 11 Benjamin Mkapa. Watu wakajae, watu wakaitike kuona jinsi gani Yanga Afrika anaonyesha wimbi la kumnyaza Simba Sports Club.
Shukrani sana Salum.
Asante sana ndugu yangu, karibu sana next time.